Poleni sana na msiba.
Shapoa sana.
Pole mjomba.
Asante sana, pole pole yote.
Mjomba, unaweza kumuelezea kidogo marehemu Captain Gardner G. Habash?
Mimi naweza kusema kwamba ni mtu alikuwa ni mtu wa watu wote, mtu ambaye alikuwa hana makundi, lakini pia alikuwa role model wa watu wengi sana. Kwa hiyo watu wengi wanafikiri Barnaba, Mrisho Mpoto utawaona tu kwenye misiba labda viongozi wakubwa, lakini tukawa tumeshauriana, tumepigana simu hapa na ndugu yangu kutaka kuonyesha mapenzi yetu ya dhati kabisa kwa watu ambao wamejitoa kwenye kazi zetu. Mimi wakati nahangaika katika kutoka, nyimbo zangu nyingi sana zilikuwa zinahaririwa na Gardner na kina Gerard Hando na kina Masud, na nimepitia nyimbo zangu nyingi sana kupitia kwenye kipindi cha Jahazi. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa mentor, ametu advice mambo mengi sana katika ukuaji kwenye swala zima la taaluma, lakini vile alikuwa anakupa mbinu unapotaka ku release track ni njia gani. Hata unapoenda kwenye kipindi chake unakuja na njia hii, anakwambia hapana, nenda kaje, njoo wiki ijayo uje kwa namna hii. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ni wa kila mtu na amemshauri kila mtu, amemsaidia kila mtu katika watangazaji ambao wametu inspire, wametusaidia katika kazi, ni one of them. Kwa hiyo nilisema kabisa kutokana katika nafsi yangu mimi lazima nije nimzike Gardner Habash. Kwa hiyo nikasema hapa katikati kunaweza kutokea mambo mengi ya safari, afu nikashindwa kushiriki kwa namna moja ama nyingine, lakini pia tumeshauriana na Barnaba tufike kabla hata daftari halijatoka, ili watu waone ile seriousness yetu kuhusiana na urafiki wetu na udugu wetu kuhusiana na Gardner Habash.
Sasa na kwa upande wako labda Barnaba, unaweza kuzungumza chochote?
Kama alivyosema Mpoto tu, unajua nyakati za furaha ndio nyakati zinakuwa zina watu wengi zaidi. Na hizi hapa nyakati za huzuni pia basi tunatakiwa tuwe wengi hivyo hivyo. Kwa hiyo kuhusu mazuri ya Gardner, mjomba ameshazungumza, namna ambavyo amekuelezea ndio hivyo hivyo haikinzani. Lakini pia kwa kuongezea zaidi, kifo ni fumbo la imani. Kaka yetu ametangulia kwenye level ambao hata ukiambiwa pale na familia, hakuwa mtu ambaye ukimwona unaweza ukadhania kama asubuhi yake anaweza kafumba macho. Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu ni mkali na ukali wake una engo nyingi sana. Sisi binadamu huwa tunapata viburi tu, sometimes tunajiona na tunasahau haraka, lakini Mwenyezi Mungu ndio anayejua fumbo la kitu kinaitwa kesho peke yake. Kwa hiyo tunapopata changamoto kama hizi, basi ni vyema kushikana mkono pamoja, kuungana mkono mmoja pamoja, kama tulivyokula na kunywa na kugonga cheers pamoja, ndivyo inatokea hivyo. Na hii kwa sisi wasanii au tasnia ya entertainment sio msiba, ni sherehe ya kumsherehekea mwenzetu ambaye amemaliza sherehe yake ya mwisho. Kwa hiyo penye kuimba tutaimba, penye kufanya mapambio tutapamba kama tunavyofanya show, kwa sababu Gardner alikuwa ni mtu ambaye anafanya entertainment na alikuwa akikuza entertainment kwenye kila engo, kuwatengeneza wanahabari, kuwachonga watu sauti, kupiga muziki, kuuelezea na kuunadi, na mwisho wa siku sisi wasanii tukipata ajira anatenda kibao mbalimbali. Kwa hiyo huyu ni mdau, ni shujaa, jemedari, mmoja wa waasisi wazuri kwenye hii sekta ya muziki na sanaa kwa ujumla. Kwa hiyo lazima tumfurahie, tumsherekee kwenye sherehe yake ambayo ni ya mwisho. Lazima tumfanyie kile kinachostahili kama ambavyo alichonga barabara kwenye industry. Kwa hiyo all in all tunatoa pole kwa familia, kwa timu nzima Clouds FM na SMG kwa ujumla, lakini kundi zima la entertainment na wadau kwa ujumla. Yeah.
Pengine mjomba, taarifa ya msiba umeipataje? Ama umeipata ukiwa sehemu gani?
Nilikuwa kwenye show leo, tulikuwa tunazindua studio za TBC na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo katikati ya show nikaona wakati napita kwenda kuperform mbele, nikaona kuna mtu anaperuzi, kwa hiyo nikaona kwenye page kwamba Gardner ametuacha. Kwa hiyo nikamaliza show, tukawa tuna show nyingine tena mchana ya miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hiyo tukafika pale tukasema hapana, lazima tufike mapema tuka celebrate, kwa sababu ni mtu ambaye kama anavyomuelezea Barnaba ni mtu ambaye kwanza unaona kabisa hata na mwenyewe kama alitabiri, alijua kwamba tumeona baadhi ya interviews na trend, anasema kushoto kulia, naona mwanga mbele, nafikiri nahitaji. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anajua kwamba sasa anakwenda, lakini ile ni ishara ya kwamba ameacha mazuri. Kwa hiyo kile ambacho amekiacha atapokelewa vizuri, kwa sababu tayari ameshaanza kujitabiria mwenyewe siku chache kabla alipokuwa akiutazama mwaka huu 2024. Kwa hiyo tuna celebrate, tunasherehekea.
Pengine mjomba, kwa ile kauli ambayo ilizungumza kwamba anaona mwanga mkubwa kwa mwaka 2024, pengine kwako wewe, labda kwa yule ambaye hakupata nafasi ya kuelewa kile kilichozungumzika pale kilikuwa kina maana gani, unaweza ukatudadavulia kidogo, pengine kwake alikuwa anamaanisha nini?
Kama alivyosema Barnaba, kifo ni fimbo la imani, na tunaamini kabisa kwamba kila mtu ana njia yake ya Kuona. Unajua unapozungumzia mwanga, mwanga una namna mbili. Kwa sababu haya maisha duniani ni maisha kupita. Kwa hiyo ameiona nuru mbele yake kwamba sasa sehemu anayokwenda zaidi ni sehemu yenye nuru na baraka zaidi, anakwenda kupokelea na ni possible. Unajua watu wengi wanaweza wakajaji labda huyu alikuwa mtu wa bata na nini, lakini amefanya mazuri mengi kama alivyosema Barnaba, amewachonga watu wengi. Watu wengi wamemuombea kwenye industry. Nyinyi waandishi wa habari mnajua mmekuwa role model wake, amewa inspire sana. Kwa hiyo dua na sala mnazomwombea ndio yale matokeo. Kwa hiyo inawezekana anapokelewa huko mbinguni kwa ajili ya kwenda ku celebrate na kina Amina Chifupa na watu wengine huko saizi. Kwa hiyo sisi mbele yake, nyuma yetu.
Pengine kipindi alichokuwa anaugua labda mlipata nafasi ya kuhudhuria hospitali,
Ya hospitali sikuwahi kufika, lakini nilikutana naye kwenye msiba kule Monduli na alinifanyia interview, akaniambia mjomba nafanya interview lakini naumwa. Ya naumwa. Nikamwambia bwana, mipango ya Mungu tu. Akasema sawa sawa bwana, basi tutapiga wapi vitu. Kwa hiyo tunataniana taniana. Kwa hiyo mara ya mwisho mimi kuzungumza naye ni kunifanyia interview tukiwa Monduli kwenye msiba Lowassa.
na labda pengine mlipata nafasi ya kuzungumza akakudokezea kitu chochote kinachomhusu yeye, ma ugonjwa ambao alikuwa anaumwa ni ugonjwa gani labda?
Hapana, hapana. Mimi nakumbuka miaka ya nyuma alikuwa anasumbuliwa sana na goite. Kuhusiana na mambo ya nyama, mbuzi na nini, alikuwa anasumbuliwa sana magoti kipindi. Ndio mara ya mwisho najua, lakini baadaye alikaja akarecover. Sasa baadaye akaniambia kama ilirudi ile swala la goti. Kwa hiyo sikutaka kuchimba sana, aliponiambia tu mjomba naumwa, kibinadamu unaweza kaelewa. Ukitaka kuchimba sana sasa hayo ni mambo mengine. Lakini ugonjwa ni ugonjwa tu. Ugonjwa wote utakao kuondoa ni ugonjwa. Tutaki yani sidhani kwa sababu ukitaka kujua uliondoka na ugonjwa gani, sidhani kama inaweza kutusaidia. Yeah.
Pengine kwako, upande wako Barnaba, ulipata nafasi ya kuzungumza na marehemu before mauti kumkuta?
Mimi interview mwisho nimefanya Christmas, kama uliona. Christmas, msimu wa Christmas tulifanya interview moja Mbezi pale Renova kwenye zile apartment, na yeye ndo alinipigia simu, yeye ndo alitupa usiku wa honeymoon mimi na mke wangu. So ilikuwa ni mara yangu ya mwisho kufanya mahojiano na GADNER na kuzungumza naye. So ni pigo na namshukuru Mungu pia kwa mazuri yake, lakini ilikuwa ni bahati kuzungumza naye kwa mara ya mwisho. Yeah.
Ni kipi ambacho tutaendelea kukikumbuka kwa marehemu GADNER?
Vizazi vya GADNER ni vingi sana. Karibuni Clouds nzima wabobevu wengi unaona pale wanaendelea, ni moja njia ya GADNER J Bash. Wa presenters wengi na tone nyingi unazozisikia pale Clouds ni mkono wa GADNER J Bash. Kwa hiyo mazuri yake atasemwa. Ni sasa tunavyomzungumza Ruge Mutahaba, kina Barnaba unaona, kina Lina, kina Mositi, vizazi na vizazi. Tunavyomzungumzia mimi na Chifupa tunaona watangazaji wengi hakika wamekuwa inspired. Kwa hiyo mazuri yako ni mengi sana. Unapofanya mazuri basi lazima hadithi yako itasomwa vizuri, kwa msemo wa marehemu mzee wetu Mwinyi. Kwa hiyo nadhani hadithi yake inasimulika GADNER na inasimulika vizuri kwa vizazi na vizazi. Yes, na waasisi wake bado wapo.
Ni urithi gani ambao tumebaki nao kutoka kwa GADNER? Yaani tunasema funzo tumebaki nalo, lakini pia ni watu gani ambao wanatakiwa wamsome GADNER kwa undani zaidi?
Funzo tunaobaki nayo ndio nadhani ni kaka yetu ambaye amefanya shughuli za entertainment kama presenter kwenye busara na hekima na maadili ya hali ya juu sana. Sijawahi kusikia vurugu mechi za GADNER sana, wala sijawahi kusikia utovu wa nidhamu kwenye public na audience nje. Kwa hiyo unakuja kugundua ni mtu ambaye alifanya entertainment na akiwa kama presenter na alipresent presenter kwenye hadhara, lakini akiwa anatumia lugha nzuri sana. Jahazi ni moja ya vipindi vizuri sana vinavyosikizwa na kila lika, hususan wazee, kwa sababu ya utamu wa lugha, balance ya maneno, misamiati mizuri, lakini Kiswahili fasaha.
Neno moja kwa wanafamilia.
Pole sana, Mwenyezi Mungu ape pole, atie nguvu. Sio jambo jepesi, lakini najua kila kitu kitapita mitihani ya Mungu.
Sisi tuseme asante sana.
Tuko pamoja jamani.